Kazi yenu inabidi mfanye kwa tahadhari kubwa sana. Moja ya tahadhari, kuepuka kubeba mizigo ambayo huna uhakika nayo, hususani nyakati za usiku au pembezoni. Huo mzigo unabeba labda kwa gharama ya 2000 au hata 10,000, akakwambia 10,000, lakini madhara yake baadaye yanaweza yakawa makubwa zaidi na hata yakaisambaratisha familia yako. Kwa mfano, umebebesha bangi, magunia ya bangi, unakamatwa. Madawa ya kulevya, kuna baadhi ya kilo ukikamatwa nazo hata dhamana hayana. Maanake ukikamatwa ukiingia ndani ni mpaka kesi itakapoisha, umeshindwa, umeshinda au umefungwa. Sasa kipindi hicho chote familia yako iko wapi? Kwa hiyo tujiepushe kubeba mizigo ambayo hatuna uhakika nao ni mzigo gani, hususan nyakati za usiku au pembezoni ya miji. Vile vile tuchukue tahadhari na watu wanaokuja kutukodisha nyakati za usiku, au wanakukodisha wanakupeleka maeneo ambayo huyajui. Inabidi uchukue tahadhari sana. Mtu anakukodi anakuambia tu unakwenda wapi, anakuambia twende tu. Unakokwenda si inabidi uambiwe pale pale wakati unaanza safari. Aya, au uliambiwa tunaenda sehemu fulani, ghafla anakuambia simama hapo. Kwa nini usichukue tahadhari? Kwa hiyo tuchukue tahadhari na watu tunaokodi, hususan tusiowafahamu, tujue anakwenda wapi, na tukiona maeneo anayoelekea ni ya giza au ya pori, tunachukua tahadhari zaidi, sije kukusimamisha ghafla na wewe unasimama. Kutii sheria kuna kusababishia wewe kuepuka madhara. Kama unaambiwa uvae helmet, vaa helmet. Ile helmet ni kwa ajili ya msaada wako, kwa sababu ndugu yangu wewe, ukiacha wale wa bajaji, wa pikipiki, mwili wako ndio bodi yenyewe. Na kichwa kikiathirika ni shida sana. Ndio sababu huku kwingine unaweza ukapona, lakini kichwa shida. Kwa hiyo helmet ile ni kwa ajili ya usalama wako. Lakini unapoambiwa kwa overtake, usi overtake kushoto, nayo inakulinda wewe. Wewe unaweza kuwa overtake kule, yule jamaa anakata ghafla. Kwa hiyo unaweza ukatembea pembeni, lakini unapotaka ku overtake pita unani ili akuone ulikuwa una overtake. Cha msingi ni waombe ushirikiano, na hasa kipindi hiki ambacho tunaenda kwenye uchaguzi. Nyie ni wadau wetu, tushiriki, lakini tusidanganywe na kuingia kwenye vitendo ambavyo vinaweza kuashiria uvunjifu wa amani, kwa sababu wewe ndio utakuwa mwathirika namba moja na familia yako.
Mimi mtu yeyote akiniuliza nini siri ya mafanikio ya usalama Kigamboni, huwa ninawaambia ni maafisa usafirishaji wilaya ya Kigamboni. Kwa kweli sina budi kujivunia uwepo wenu, ushirikiano wenu. Kila kunapokucha ni wachache tu, wachache sana, na hao wachache sana ni wale watu wakuja na kuondoka wasiojua ushwari wa Kigamboni umejengwa katika mazingira gani. Kwa hali hiyo, swala la ulinzi ni letu sote, na ninaendelea kuwashukuru kwa sababu mko nalo vizuri na mnaendelea kulienzi na mnaendelea kushirikiana kuhakikisha kwamba tuko salama, tunafanya kazi katika maeneo yetu salama. Niendelee tu kuwasisitiza kama wapiganaji wenzangu, makamanda wenzangu katika wilaya hii ya Kigamboni, tuendelee kudumisha huu ushwari tulionao ili tuendelee kutafuta riziki yetu kila kunapokucha kwa amani na upendo na furaha.
Tuepuke watu ambao watakuja kutuharibu, kututoa kwenye msingi wa mshikamano na upendo tulionao hivi sasa, kutuelekeza kwenye machafuko ambayo sisi kama maafisa usafirishaji Kigamboni tulishasema hatutaki uhalifu. Sisi polisi mara nyingi tuko pamoja na nyie kuhakikisha kwamba hatupendi uhalifu na tunakamata wale wanaojitokeza kufanya uhalifu, na sisi tunakuwa nambari moja kuongoza kwenye mazingira ya kisheria ili kuhakikisha kwamba huyo aliyetenda uhalifu aweze kupata haki ya msingi kama jinsi alivyotenda kwa mujibu wa sheria.
Kwa majina naitwa Frank Sylvester Mlope, ni makamo mwenyekiti wa waendesha pikipiki na bajaji wilaya ya Kigamboni CMPD, na ni mwenyekiti wa kata ya Vijibweni. Leo tulikuwa na kikao na madereva wote wa kata ya Vijibweni. Lengo ni kutaka kuimarisha na kujenga mahusiano kati yetu na jeshi la polisi, maana kipindi tunachokielekea ni kipindi cha uchaguzi. Kwa lazima tukutane, tujadiliane, tuwekane sawa, kwa sababu tunajua sisi ni binadamu, kila mmoja ana imani zake za upande wa vyama. Kwa lazima tuitane, tuwekane sawa, tusije tukaingia kwenye kuleta vurugu kama sehemu nyingine tukajikuta sisi tunakuwa vyanzo vya nini, vya matatizo. Kwa jambo hilo tumekaa, tumepeana elimu, kila mmoja atabakia na kila anachokiamini ndani ya moyo wake, na kikubwa zaidi ilikuwa ni issue ya ulinzi na usalama, kwa sababu Kigamboni ni sehemu ambayo ipo salama tofauti na wilaya nyingine au sehemu nyingine, kwa sababu unajikuta bodaboda ndio wanakuwa chanzo cha uhalifu. Ila sisi kwa upande wetu Kigamboni hilo tumeliwini sasa hivi. Nadhani kwa upande wa bodaboda wao ndio wamegeuka kuwa polisi jamii. Linapotokea tukio lolote, wao hutoa taarifa kwetu na sisi hufikisha kwenye vyombo husika vya dola.
Siku ya leo tarehe 15 mwezi wa 7 2025 tulikuwa na kikao kikubwa sisi maafisa usafirishaji kata ya Vijibweni pamoja na uongozi wa jeshi la polisi ngazi ya mkoa kupitia RPC. Kwa kweli tumefarijika kwanza kutembelewa na viongozi wetu wakubwa wa ulinzi na usalama, vile vile kutupa nafasi kutoa kero zetu, na tumepata nafasi na wigo mpana wa kutoa kero zetu. Tunashukuru kuna nyingine tumepewa majibu pale pale, lakini nyingine wameondoka nazo, wamesema watatupa majibu baadaye. Lakini kubwa zaidi ni kuwasogeza karibu, kwa sababu ukiangalia kundi kubwa la maafisa wa usafirishaji ni vijana, na leo hii nchi yetu asilimia zaidi ya 60 ni vijana. Kwa hiyo kwa kipindi tunachoelekea cha uchaguzi ni swala muhimu sana la kuwasogeza vijana karibu ili kuwakumbusha nini jukumu lao, nini dhumuni la serikali kufanya uchaguzi, ili wasije wakapotea kuingiza jamii katika vurugu kama tunavyoshuhudia katika nchi nyingine. Kwa hiyo tumeshukuru, ni jambo la msingi, ni jambo zuri. Nadhani mwitikio ulikuwa mzuri, madereva, maafisa walikuwepo wengi, wamejitokeza kwa wingi katika kata yetu. Kwa hiyo tunashukuru yale tuliyoletea tumeyapokea, na sisi tunashukuru yale tuliokuwa tunao tumeyatoa, wao wameyapokea. Kwa hiyo sisi tunaipongeza serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Mheshimiwa Rais Mheshimiwa mama zetu Samia Suluhu Hassan. Tunamtakia kila laheri katika uchaguzi ujao. Tunasema Mama Samia mitano tena.